Ni kwamba niwapongeze wananchi kwanza wote ambao mmehudhuria kwa mahudhurio makubwa, na kwa kweli inaonekana tumeshawishika, tunapenda michezo, na michezo ni afya, michezo ni upendo, michezo ni umoja, michezo ni ajira. Michezo oye! Wingwi oye! Micheweni oye! Vijana oye! Jamani vijana wenzangu, niwaambie kwamba lengo la kuanzisha mashindano haya, moja ya maazimio ambayo yametolewa hapa ni kudumisha amani muda wote, kukataa udhalilishaji, mimba ya umri mdogo, utoro mashuleni, utumikishaji wa watoto, kupinga wizi, na pia jambo zito zaidi ni kudai risiti ya electronic. Unapokwenda kununua bidhaa, jitahidi sana kuomba risiti. Hii ndio inatusaidia kama mdhamini nikasema hapa, malengo ya kujenga viwanja. Kwa hivyo fedha inapatikana kwenye kudai risiti ya electronic. Vijana oye! Jamani, michezo ni ajira. Mimi imani yangu ni kwamba akina Feitoto wanaweza katoka hapa hapa Micheweni. Kwa hivyo tupende michezo, tucheze michezo kwa maana ya nidhamu kubwa, tusiweke uhasama kwenye michezo. Tucheze michezo kwa maana kuheshimu sheria 17 za mpira wa miguu, lakini kwa nidhamu kubwa sana. Tukifika pahala tukianza kujenga uhasama baina ya timu na timu, hatuendi mbali. Lengo kubwa ni kwamba tumehamasisha michezo hii kwenye wilaya ya Micheweni, tupate timu moja. Pengine mwakani Mungu akipenda tunashiriki Ndondo Cup, timu moja madhubuti kutoka wilaya ya Micheweni. Mwaka huu tumeona yamne yamne pale. Kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mwakani tukacheza nyingine pale yamne yamne kutoka Micheweni. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe kwa uzito wa moyo wangu, tucheze mpira uonekane ili vipaji vyetu vya vijana wetu vionekane. Nimesikia kuna timu 40 kama sikosei. Tutagawana kwenye makundi mpaka mwisho wa siku tutafikia fainali. Kwa hivyo vijana waonyeshe vipaji ili tupate wachezaji bora ambao watacheza ndani, lakini pia wanawezekana wakatuwakilisha nje ya nchi, hata na timu ya taifa ya Tanzania. Vijana oye! Mwisho kabisa, kesi kwa umuhimu, twendeni tukajipange kwa mashindano. Timu ziko nyingi, kila mmoja ajipange kwa mashindano ili aweze kutokea bingwa katika timu hizo ambazo zitakazoshindana. Mwisho wa siku kama kuna zawadi basi tupate zawadi ili tuwahimize na wenzetu sasa, ili waweze kufuata nyayo zetu na wao waige, au maeneo mengine nayo waige kufuata Ndondo Cup, Mgeni Ndondo Cup 2024.